Swali nyingine,
Sasa mwache utaratibu. Mimi niliingia hapa nikafanya makubaliano na nyinyi, kuna swali tatu. Sasa mazungumzo yenu marefu marefu ndio mekula.
swali ya tatu.
Haya, subiri nigana swali la kwanza, kuna baki mbili. Si nilisema niko na tatu nikatoa moja. Haya, naingiza swali langu la pili linakuja. Mimi nimewafuata sana kwa elimu zenu ambazo mmekuja nazo hapa kuletea watu. Hapo jana mmekuja na Injili mkasema ya kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni Roho, Yesu ni vyote. Manake ukiona Yesu naona vyote, si ndio hivyo ndugu yangu?
Amen.
Sasa tunaingia sasa pale. Mimi nilikuwa ninapendelea ndugu yangu mpendwa, mnipe muda hata kesho tufanye muhadhara kesho hapa. Sasa swali langu ni hili 17:1 Yohana, fungua hili nianze kujenga hoja.
17:1 Yohana, tunaisoma jina la Yesu.
Chukua mwingine achukue Yohana 5:20 ili nianze kujenga swali langu pale.
Naye anasema Yesu alisema maneno haya na kunyanyua macho yake kwa mbingu akasema,
Haya, haraka kabisa. Yesu akainua macho yake, akainua macho yake oh, kwa mbingu.
Baba, saa imefika,
Baba, saa imefika.
tukuza mwana wako,
Yesu ndio Mungu tena, na anachoomba nafuu, utukuze mwana wako
kusudi mwana wako atukuze wewe,
ili mwana wako naye atukuzwe.
sawa sawa ulivyompa uwezo
Kwa sababu wewe Baba, wewe ndio ulimpa uwezo. Twende.
juu ya wote wenye mwili,
Oh, kumbe Mungu ndio alipatia Yesu uwezo juu ya wenye mwili. Teremka.
ili awape uzima wa milele.
Sikiliza. Ili awape wanadamu uzima wa milele. Tatu sasa ndio kuko swali pale.
Tatu inasema, na huu ni uzima wa milele,
Na huu ndio uzima wa milele, wakujua wewe Mungu pekee
wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo
wa kweli Kristo.
ambaye ulimtuma.
Oh, swali langu linaanguka. Huyu bwana alisema kama Yesu ni Mungu. Sasa Yesu mwenyewe anajishuhudia, anasema ya kwamba wewe ndio ulinipa mamlaka. Akasema pale kutatu yake eti ya kwamba kuwa na uzima wa milele ni kuamini watu wangapi? Wawili. Uamini Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma.
Amen.
Bado wewe unapinga na wewe umesoma haya 5:20 Yohana, niweke swali
Tunaisoma.
5:20 Yohana, naisoma mjina la Yesu.
kabisa. Mungu akubariki kabisa.
Naye nasema, maana Baba anapenda mwana
Maana sikiliza, naanza kujenga hoja. Yesu anasema mimi mwana wa Mungu ninampenda Baba.
na anamwonyesha yote
Twende. Sikiliza, Yesu anaonyeshewa yote na Mungu. Mungu iko mbinguni.
anayofanya yeye mwenyewe,
Yesu hafanyi yoyote ye peke, ila
na kazi kubwa
sikiliza, na kazi ambayo Yesu anatumika
zaidi kuliko hizi atamwonyesha,
Mungu ndio anaonyesha Yesu kazi anafanya ili ninyi wanadamu.
ili ninyi mushangae.
Sikiliza, ili kwamba mshangae, swali langu linaanguka. Wewe ulisema hapo kama Yesu ni Mungu. Wapi andiko kwenye Biblia? Mnielewe mara sitaki nipige pige chenga, ukue kama kambale kwenye matope. Muelewe swali yangu. Swali yangu inasema hivi, andiko gani kwenye Biblia inasema Yesu ni Mungu? Wandugu ambao niliokuja nao weke mikono juu, wakaribie ili nifanye patano na hawa jamaa. Kristo njoo hapo. Na wana Sabato wote wafike hapo. Niweke patano na huyu ndugu ili anijibie nifanye patano. Patano yangu ni hii, mwalimu Matendo. Unipe andiko inasema Yesu ni Mungu. Hiyo tu. Ikionekana mimi nabatizwa.
Amen.
Sawa? Mimi nasema hivi, narudi swali yangu, naomba niwe radhi. Narudi swali yangu, sitageuka geuka. Kristo njoo hapo. Hawa ni wandugu wapendwa. Niandike nini? Bila shaka huyu ni ndugu yangu na huyu ni ndugu yangu.
Ndio. Sawa, tutakujibu.
Subiri, ngoja nijenge swali langu vizuri. Usinibebebebe hivi maraba leo hapa. Huyu ni ndugu mpendwa na huyu ni ndugu mpendwa na huyu na kanisa lote zima. Yaani ukinibatiza mimi na kanisa lote na mimi utanibatiza. Sawa?
Amen.
Nataka andiko nasema Yesu, elewa ndugu wapendwa. Yesu ni Mungu.
Amen.
Toa andiko kwenye Biblia.
Najua ndugu mpendwa, inabidi uvumilie.
Nimevumilia kweli.
Kuna mtu anapandaka pandaka, anafika sehemu anakwama. Jamaa yangu hapa leo anakwama.
Leo anakwama.
Kabisa.
Ndio.
Alisema ya kwamba oh ni jioni, oh ni usiku. Paulo akabatiza wengine watu hata usiku. Naye pia leo ama atabatiziwa kabisa jina nani la Yesu Kristo.
Kasanjala, kasanjala.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mambo mengi yamezungumza huko na huko, Yesu ni mwana, Yesu ni mwana, Yesu mtume, Yesu nabii. Hatukatai. Kuita Yesu mwana tukatai.
Amen.
Yesu mtume tukatai.
Kabisa.
Yesu yani mwalimu tukatai. Yani Yesu mwite mtu wa uzima yupo, maji ya uzima yupo. Yani Yesu yuko katika yote na ndani ya yote. Ningezungumza kwa marefu ila ndamujibu kama fupi, sababu ameomba tu andiko wapi Yesu ni Mungu. Tena swali nzuri sana, tena ndogo. Najua inawezekana yeye kila mara tunapomjibu akalaki na sisi. Hivi leo tega masikio yako yote mawili, hapana kukataa maandiko. Oh, andiko hili la Musa, andiko hili la Yohana, eti fulani akasema, andiko Yesu nani? Ni Mungu. Ndakuomba taratibu, si kwa shari, si kwa fuyo, juu yako yokoke. Pamoja hapo wanasema sasa hakuna andiko, andiko yapo. Tena na raha. Na raha.
Raha sana.
Najua na raha kubwa. Najua leo tulipata tatizo leo ndogo. Ile tatizo tulipata na sisi kuwa na raha.
Twende kwa swali langu, usitueleza tatizo.
Sikia nikujibu.
Twende kwa swali, usipige
Sikia nikujibu, tulia. Mimi ndio niko nazungumza. Leo tulikuwa tunashtakiwa na bwana ambaye ameitwa nani? Pembwe. Najua tulipotoka kule vile tulikuja na madhaifu fulani.
Mungu mmoja.
Sikia nitakujibu. Kwa nini nasema nasikia raha? Na kwetu tutoka kule vile kwenye ane tunakuja, najua tu wanadamu na michoko yote, lakini swali lake Mesia mimi limenijenga kabisa.
Kabisa.
Nasikia mpaka na furaha kubwa sana
Amen.
ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo mpaka kisi nitakufa.
Amen.
Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Angalia maandiko sasa.
Ndio.
Tito 2:13.
Kitabu cha Tito.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:20. Waroma 9:5.
Kitabu cha Tito
Akipinga hayo tutakuja tena nyuma tena. Twende pale.
2:13 tunasoma. Tukitazamia tumaini la baraka na kwa kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa, Mwokozi wetu, Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Nani? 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 Yesu.
Amen.
Yesu Kristo. Ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Nani?
Mungu mkuu.
Andiko pale.
Naam.
Bible inasema,
Ndio, ndio.
Rudilia maandiko, rudilia maandiko, rudilia maandiko tuyaelewe sawa.
Ndio, twende rudi andiko.
tunairudilia, nasema
Twende pale.
Ndio.
tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu
Nakuonekana. Kubwa. Yesu Kristo. Yesu nani?
ni Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa.
Amen, amen.
Amen.
Hivi Yesu Biblia.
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 Tito ngapi mwalimu?
Je, ataokoka?
Nitoa Tito ngapi?
Ajua andiko hata Tito 2:13. Tito 2:13. Twende andiko la pili.
Naam.
Nasema kama leo nasikia kwa furaha kabisa. Najua kwa furaha kabisa. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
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 Haleluya. Shangilia Yesu Kristo.
Amen.
Angalia andiko.
Naam.
Waroma 5:9-5. Waroma.
Naisoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Nayo inasema, inasema
Ndiyo, na baba ni wao, na katika hawa alitoka Kristo kwa namna ya mwili, Kristo aliye juu ya maneno yote, Mungu, Mungu wa milele.
Kristo yote.
Yesu Kristo.
Haleluya.
Yesu Kristo.
Nani?
Mungu
Wa milele. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:12.
Naam. Na isoma inasema, nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja na ametupa sisi akili ili tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake, yeye aliye wa kweli, yeye aliye wa kweli,
Ndio.
Subiri ni pole pole. Pale pale nani?
Ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu Yesu ndiye Mungu wa kweli.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni nani?
Ni Mungu wa kweli.
Ni nani?
Ni Mungu wa kweli.
Yesu ni nani?
Ni Mungu wa kweli.
Mezali 27 22. Kama na Mungu apasikia. Twende pale vile.
Tunaisoma.
Twende haraka.
Ni 27 22 Mezali.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo naisoma.
Amena.
Na inasema hivi. Inasema 27 22 inasema.
Twende.
Hata inasema hivi. 27 22 inasema. Hata ukimtwanga mpumbavu, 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 mpumbavu kwa mtongo pamoja na ngano, upumbavu wake hautamwondokea.
Amena.
Amen.
Mkutano na pale maandiko Yesu nani?
Ni Mungu.
Yesu ni nani?
Ni Mungu
wa kweli. Mpumbavu anasikia, Atafanya nini?
Hatasikia.
Atapinga. Ila ukweli uko wazi. Yesu ni nani? Ni Mungu. Biblia nzima hatuna andiko Yesu si Mungu. Maandiko Yesu mwana Mungu na kwenda kwa Baba. Ndio wanachanganyika tu, hawaelewi ya kama Yesu ndio Baba mwenyewe. Yohana 14:7 yake.
Naam.
Hey, Ndio.
14:7 Yohana. Naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
14:7 nasema.
Twende pale.
Kama mngalimjua mimi, mngalimjua na Baba yangu vile vile.
Kama mngalimjua Sio chini.
Na tangu sasa
mnamjua na mnamuona.
na mnamuona
Wanafunzi pale wanataka pale nani? Baba gani?
Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen.
Sio chini.
Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, basi natufaa.
Hey. Hey. Hey.
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi na usinijue Filipo.
Hey. Aliyeniona mimi ameona Baba. Yesu ni nani?
Ni Baba.
Yesu ni nani?
Ni Baba.
Baba ni nani?
Ni Mungu.
Amen, amen.
Amen.
Yesu ni Mungu. Najua hapo tayari tutapita kabisa. Hapo tumemaliza. Kama takuwa na mengine maswali kuuliza, haulize. Kuhusu habari ya uungu wa Yesu tayari tumejibu na tunamaliza.
Amen.
Basi.
Asante, asante.